Psychologically sasa hivi kila mtu yuko motivated na anataka kumuonyesha kocha kwamba anastahili kucheza. Sasa sometimes unajua, umewahi kuona, nilikuwa nasikiliza podcast ya mchezaji wa NBA anaitwa JJ Redick.
Yes.
Akawa anasema kuna siku alipopewa nafasi kwa mara ya kwanza ni ndo aingie kwenye game, afu game ilishakuwa mbaya, wako chini kwa point 11. Yeye alichokuwa anawaza, alikuwa anaingia kila mpira anaopata ashoot ili wafute zile point 11. Alipokuwa anaingia kocha akamfuata pale akamwambiaje, don't try to be a hero. Kwamba
Sawa, sasa tuwe hero hapo Jeffrey, ili tukirudi tuwe hero zaidi kwenye hilo.
kinachoendelea Simba sasa hivi na kitu nilichosikia nilipokuwa nasikiliza interview ya mchezaji wa zamani wa NBA JJ Redick kwamba mara yake ya kwanza wakati anaingia kwenye mechi akilini kwake alikuwa anafikiria kwamba kila mpira atakaopata ashoot ili kuondoa deficit ya point 11. Kocha wake wakati anaingia akamuonya akamwambia usijaribu kuwa shujaa. Ndio kitu kinachoendelea Simba kwamba maybe kila mtu anajaribu sana ili kumuonyesha kocha. Hii ni situation ambayo huwa inatokea wakati kocha timu imepata kocha mpya. Sometimes inasaidia, inafanya kazi kwa sababu wachezaji wanajituma. Kama mwanzoni walikuwa hawajitumi, of course sasa hivi iko sababu ya kujituma na kutaka kuonekana, lakini nadhani kocha yuko kwenye nafasi nzuri ya kuilimit hiyo kwa kuambia kwamba guys, msimu ndio kwanza uko mwanzo, tunahitaji kutoa ubingwa kwa niaba ya mashabiki wetu na viongozi ambao wanafanya kazi kwa ajili ya timu, lakini kila mtu atapata nafasi yake. Let's not tusiharibu safari yetu ya kutoa ubingwa kwa sababu ya kila mtu kujifikiria yeye kibinafsi na kila anachotaka kufanya, kwa sababu unaweza kukuta mtu anapata nafasi, instead of kutoa pasi anataka aonekane yeye shujaa ili kocha ampe kocha sababu ya kucheza next game. Kwa hiyo ndio kama hiyo unayosema wewe, unamuona Baleke anakimbia uwanja mzima. This is a guy ambaye biashara yake ni kumake runs kwenye box, kwa sababu mshambuliaji unajua huwezi kusifiwa kwa kuwa defensive, labda kama Giroud kwenye World Cup ya 2018, lakini hiyo ni kwa sababu Ufaransa inaweza ika afford hilo kwa sababu ina wafungaji wengine, Mbappe yupo, nani yupo. So hata Simba wachezaji wanapaswa watulie na kuamini kwamba kocha atampa kila mchezaji nafasi yake pale ambapo atastahili kupewa.
Griezmann yupo pale.
Paul Eusebius, unaamini Simba?
Samahani, kabla hujaenda kwa Paul. Kwa hiyo Jeff, unaamini kabisa kuna ujumbe ambao kocha ameutuma kwa viongozi kuhusiana na kuelekea katika dirisha dogo
Of course, kwenye issue ya ushambuliaji kwa mfano, it seems afurahishwi na washambuliaji alionao.
ya ushambuliaji? Okay.
Na hii sasa ndio wakati mwingine shida ya kubadilisha kocha mid season kwamba wewe
Lakini Jeff, anachokisema mwalimu kwamba wanajituma sana, hawafungi, ni maana yake afurahishwi nao.
Yes. Sasa yeye anahitaji wafunge, sio ajitume.
Sasa yes, anataka mpira uzame,
Kwani mshambuliaji unasifiwa work rate?
sio ajitume.
Mshambuliaji unasifiwa kufunga. Mshambuliaji unasifiwa kufunga, na ukiangalia kwa mfano Baleke alianza ligi vizuri sana. Kuwekwa bench na Robertinho nadhani kulimuathiri. Na Baleke ni mshambuliaji uzuri Simba kwangu mimi kwenye macho yangu naiona ina washambuliaji ambao kila mtu ana sifa yake na wanaweza kuleta vitu tofauti kwenye timu. Sasa kocha yeye ameona tofauti, na shida ni kwamba ndio hivyo, nyinyi mshafanya usajili, kocha anakuja na demands zake, na kocha kama Benchikha akikwambia kitu inabidi umsikilize, huwezi kumkatalia kwa sababu mnaweza mkafeli akakwambia mimi nilikwambia nataka striker, ulifanyaje?
Sawa.
Sawa. MC Paul, turudi kwako sasa kwenye hili ambalo lipo. Ni kweli Baleke uwezo wake umekuwa mdogo ghafla au mfumo wa Benchikha haumbebi? Maana tunafahamu balaa lake.
Hapana, uwezo ukashuka ghafla namna hiyo, na hata namba za magoli alizokuwa nazo pa this season peke yake tu zinaweza kumbeba vizuri sana, na hata mwalimu aliondoka kabla hata yule alikuja, tuliona nyakati alizokuwa anamuinua kutoka bench, pindi anapokuja Simba inabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka mechi hii dhidi ya Power Dynamos kule Zambia, the way ambavyo alivyoingia akabadilisha Simba na kurejesha mchezoni. So sasa hivi bado ujio wa mwalimu Abdelhak Benchikha, kuna moment, kuna muda unatakiwa kwanza ufike kuweza kila mmoja kuelewa, kocha aelewe nini ambacho mchezaji anachoweza kukiofa kulingana na mahitaji yangu ya kimfumo, na mchezaji kama yeye kujua kwamba kwa hiki nilichokuwa nacho mimi kwenye mfumo wa kocha, wapi tunaweza tukakutana katikati, Simba ikapata matunda ambayo ni nini? Magoli. Amesifia juu ya work rate ya wachezaji wa eneo la ushambuliaji. Yes, ni dhahiri mtu kama Kibu Dennis tunafahamu uwezo wake wa kurun all over the pitch na kujaribu kuongeza msaada kwenye eneo la ulinzi. Mechi iliyopita dhidi ya Wydad hakuconcede penalty kwa bahati mbaya, kwa sababu alirudi kuja kusaidia kwenye eneo la ulinzi.
Alikadhalika kwenye eneo la ushambuliaji, washambuliaji wengineo pia sasa hivi wanashuka sana hadi kwenye eneo la holding. That's why unaweza kuona mtu kama Kanute anapata hadi nafasi ya kwenda kushambulia kwa sababu anajua kwamba moment tukipoteza mipira wapo washambuliaji watakao kuja kunipa msaada. Lakini pindi timu itakapo stabilize chini ya Abdelhak Benchikha, ni imani yangu tutamwona muda mwingi zaidi Jean Baleke akistiki zaidi kwenye eneo la karibu na goli la timu pinzani, na ni mzuri kwenye goal poaching, ni mzuri kwenye mahesabu dhidi ya golikipa anapokutana naye.
Yeah.
So ni nafasi ya Simba kupata utulivu wake
Na ana occupy mabeki pia.
vizuri sana, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kutengeneza off balls runs nyingi sana na zenye faida compare kwa washambuliaji wengine. Yaani mikimbio yake pasipokuwa na mpira inaweza kuleta hesabu nzuri za migongano kwa mabeki na kucreate chance kwa wachezaji wake eneo la viungo. Labda tumeona tangu amekuja mwalimu Benchikha, Chama hajapata nafasi ya kutosha, na tunajua uwepo wa Chama una nafasi kubwa sana kwenye kumtengenezea nafasi nyingi mshambuliaji. Labda pindi hao wote wawili wakiaminiwa na kuweza kupata nafasi kwa pamoja, nafasi ya magoli inaweza kuwa mengi zaidi.
Na unakumbuka kwa mfano wakati alivyokuwepo Sven. Sven yeye alikuwa anasema kwamba yeye anahitaji kwake kwenye timu yake mshambuliaji sio muhimu sana kwa sababu anataka magoli kwenye maeneo mbalimbali. Na timu ya Sven ilikuwa na Miquissone, ilikuwa na Chama anafunga, mtu kama Bwalya.
Rally Bwalya,
Kwa hiyo nakumbuka Boko alikuwa hapati sana nafasi kwenye msimu wa pili, lakini alikuwa anamtumia zaidi Chris Mugalu, striker ambaye wakati mwingine alikuwa hafungi, lakini uwezo wake wa kukaa na mpira ulikuwa unawasaidia sana hawa wachezaji wengine.
Mugalu, yes. Mawinga kusogea kati striker na kupai mabeki.
Sawa, Wilson, utakusema jambo? Ndio.
Nitaka kuongeza hapo kwenye hiyo issue ya kujituma. Nimekumbuka mechi ile dhidi ya Jwaneng. Alikwenda kufanya pressing Kibu Dennis.
Ndio.
Akawini mpira. Alafu Saido alikuwa kwenye nafasi nzuri sana, kama kungekuwa na pasi sahihi kutoka kwa Kibu Dennis, Saido alikuwa anaenda kufunga. Lakini Kibu baada ya kuwini ule mpira akampasia kwa adui. Kwa
Sawa,
Simba
hiyo ndio nimekumbuka hiyo scenario ya kujituma.
tumemsikia mwalimu akilalamika hapo kwamba ziliongezwa dakika 3 zikachezwa 6. Mwalimu anahoja hapo.
Japo sio issue alisema.
Eh?
Yaani kwa maana kwamba japo yani pamoja na hayo yote lakini tayari wameshapoteza.
Sawa.
kocha, yani kocha hajalalamika.
Sasa kwa nini ameisema?
Sasa dakika
As long as ameizungumza,
Kwa nini ameisema sasa?
Yeye kasema zimeongezwa dakika 3 zikachezwa 6, lakini sio shida.
3 zimechezwa 6.
kama amesafiri kutoka Marrakesh mpaka Casablanca mpaka Rabat
Hajalalamika.
hazizuiwi kuzidi.
mpaka Tanzania, basi limemkera.
Ndio swali langu ndio lilikuwa hapo. Je,
Hazizuiwi kuzidi.
Twendeni mmoja mmoja kwanza.
Maziku, sio kama umemsikia vizuri mwalimu.
Anasemaje?
Amesema haiko sawa sawa. Yaani kwa kauli yake mwalimu anasema hiyo haiko sawa sawa. Yaani zimeongezwa 3, zimechezwa 6.
Alipeleke swali kwa Jambia.
Na mwalimu anasema hiyo haiko sawa sawa.
Sasa ndo mimi nasema dakika zile hazizuiwi kuzidi. Sawa, zinazuiwa kupungua.
Kwa hiyo Benchikha yeye hajui.
Yaani tumeongeza 4 afu ikachezwa chini ya dakika 4 au 3 afu zikachezwa zine chini ya dakika 3. Lakini zinaweza kuongezwa 4 afu mwalimu mwamuzi zikachezwa 5, 6.
8.
Yaani mzee wa Jambia tafsiri ya dakika za nyongeza ni kwamba dakika zisizopungua hizi tutaenda kuzicheza.
Yes, yani zile ambazo zimenyooshwa
Sawa.
Lakini zinaweza kuzidi.
zinaweza kuzidi tu. Na mwisho wa siku kama zimeenda mpaka 6, kwani Wydad walikuwa wanazitumia peke yao?
Walicheza nao pia. Ticha, Simba inamkosa mchezaji kama Pacome pengine?
Kwenye kikosi chao?
Yeah, inamkosa Pacome kwamba anaweza kupasia, anaweza akafunga mwenyewe kwenye mazingira magumu.
Hapana.
Si Chama yule pale anapasia na anafunga.
Na jibu langu lilikuwa ni hilo kwamba play style ya mtu mmoja haiwezi ku rule out matokeo ya timu.
Hapati nafasi ya kucheza sasa.
Kwamba yeye ndo akaamua kwamba akiwepo, yani kwa mfano Pacome yule mchukue na ubora ule ule mpeleke Simba Sports. Utarajii kupata kile ambacho anakipata kutoka anakitoa kwa Young Africans. Kuna team combination ni kitu muhimu sana, na combination ya wachezaji mara nyingi inakuwa nzuri ianzie nje na ihamie ndani ya uwanja. Nje ni maisha ambayo wachezaji wanaweza kuishi, akaamini kwamba hata katika position nilionayo hii, Majidi pale alipo, mimi nikimgea mpira yuko sehemu sahihi sana. Maana yake ni kwamba uhusiano wenu wa nje ya uwanja mnauhamishia ndani ya uwanja unakuwa na faida kubwa. Play style anayoicheza Pacome Simba wanayo. Kwa kumwangalia mtu kama Chama ni the same play style. Inawezekana Chama yuko slow then yes, hiyo iko wazi.
Chama wa sasa si sawa na Pacome.
Maana yake na unaweza ukapata tafsiri pia katika ubora wa Chama huku tunapokwenda kwenye robo finali zote alikuwa anaamua game yeye.
Pacome yuko juu ya Chama.
Ndio alikuwa kwenye climax yake. Na sasa hivi kwa age yake ni tofauti na Pacome.
Na hapo sawa.
Kwa hiyo uwezo kumfananisha mchezaji aliyoko kwenye form yake.
Hata ukiachilia mbali ya issue ya age.
Sawa Jeff, sawa Age. Age ni muhimu sana kwenye mpira jamani.
Hivi sasa ni saa 4 asubuhi na Vodacom tunakuwezesha kuhakiki kiasi, namba na jina la wakala kabla hujaruhusu mwamala kutoka, ili kuepuka kutoa pesa kimakosa. Kupata elimu zaidi, tembelea vodacom.co.tz na bonyeza.